Achukue time kama mtu akulewa, sijui kukata viduku, sijui kuvaa nguo matako nje, simpi mwanangu.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, mambo vipi? Kama unavyoona kibao kinakuwa kinajieleza. Mimi natokea kitaa cha Mbagala na kama ilivyo ada, unajua siku ya leo tumetembea huku pia katika masuala fulani fulani. Of course hiki ndo kitaa cha ufalme wa aliyekuwa mchezaji wa Genki na nini, Mbwana Samatta na hapo nyuma na nini fresh. Mimi naitwa Kivumbi, tuendelee kuwa pamoja pia kwenye Just Maoni. Tumetembelea mpaka kitaa hiki hapa, na kikubwa zaidi ni kwamba mambo ambayo yanakuwepo hasa hasa ni yale ya kijamii zaidi. Kikubwa leo na kitu kidogo tu, rafiki yako wa damu kabisa kutoka nitoke, wanaita wenyewe kama ni wanawake wanaita mashoga wa uchungu. Sasa ikitokea anatembea na moja kati ya wanafamilia wenu, hususan mdogo wako au dada yako, je, we kwako itakuwa imekaaje? Utahisi ni dharau? Utahisi ni nini au nini ambacho unakifikiria kutoka pale ambapo unagundua? Maanake mahusiano huwa yanaanza kwa siri sana. Sasa ikitokea ukagundua, nini ambacho utakuwa unahisi? Endelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yazidi kuwa poa sana. Leo tuko Kitaiki hapa na mambo yatakuwa mazuri. Mimi naitwa Kivumbi maarufu, ukipata niite. Pia kwenye mitandao ya kijamii nipo hivyo. Twenzetu kitani tujue itakuwaje. Mmoja kati ya watu ambao nakutana nao pia kuzungumza nao ni kama huyu hapa bwana. Tunazungumza mawili matatu. Mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, uchebe siri yake ni kama hivyo ulivyo. Wewe unahisi ni urembo au nini?
Hii nahisi kama ni urembo kwa sababu kuchukulia ni picha urembo ni dini yetu ya Kiislamu inaruhusiwa mtoto wa Kiislamu kuwa na uchebe.
Kuwa na uchebe kama hivi.
Ya, na voice.
Ndio wanaume ujemedari.
Hapana, hapana. Sio janaume au jemedali. Unaweza kuwa na uchebe lakini ukawa sio jemedali.
Mimi na swali moja nataka nikuulize leo. Bwana, kitu kimoja. Wewe ukigundua rafiki yako wa damu, yule wa damu kabisa. Unaye rafiki yako?
Ah, naye.
Ehe, ukigundua rafiki yako wa damu kabisa anatembea na mdogo wako wa kike au dada yako, kwako huwa inakuwaje? Imekaaje ile?
Inauma sana.
Kwa nini ume? Kwani si mapenzi?
Hapana, mapenzi lakini naona kama amenivunjia heshima kwa sababu anajua kwamba mimi ni mdogo wangu naye ni rafiki yangu mimi wa damu, afu anakuja kutembea na dada yangu. Da! Yaani I say inauma.
Hujawahi kutembea na dada wa mtu ambaye ni rafiki yako kabisa?
Ah, sijawahi.
Kinachosababisha wewe uone ugumu nini hasa?
Kwa mimi nafsi yangu naona kama inanisuta kwa sababu yule ni dada wa rafiki yangu. Afu na mimi nikutembea naye inakuwa ni ngumu sana.
Sasa tufanye dada yako ndo yuko na wewe, yani yuko naye mshikaji na amempenda kweli. Wewe unahisi itakuwa kuna utofauti au unahisi atakuwa kwa sababu yeye kakake na yule atakuwa kakake?
Ah, haiwezekani. Kama kampenda tutafanya sheria ili tusijue ili waoane. Lakini kama kutembea tu hivi hivi inakuwa sio vizuri.
Kwa hiyo kutembea na dada yako rafiki yako wewe kwako sio sawa.
Sio sawa.
Sio sawa kabisa.
Eh, sio sawa.
Wewe na ujana wewe huwezi kufanya kitu kama hicho.
Na mimi siwezi kufanya kitu kama hiko.
Unaitwa?
Naitwa Kondo Ayubu.
Kondo Ayubu.
Yeah.
Kwa haina noma, hiki cha rangi tatu pia niko na Kondo Ayubu, kama umeweza kumsikiliza na mambo hivyo. Tuendelee kupata maoni ya watu wengine, mambo yatakuwa hivyo. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, ndo tuko mitaa hapa pia, kama nilivyokuambia tupo mitaa ya Mbagala rangi tatu. Mambo vipi?
Poa baba.
Unaitwa?
Mimi naitwa Abdara.
Abdara.
Yeah.
Okay. Hapo watu huku mnapenda sana kufuga uchebe, shida nini? Mwinyi au nini?
Hamna shida, hii ni kama suna kufuga hivi videvu kwa sababu kwa sisi Waislamu ina maana Mtume ndo alikuwa uruka yake.
Hivi kwa Kiarabu ndevu zinaitwaje?
Kwa Kiarabu ndevu hapana, siwezi kujua. Yeah.
Kwa Kiingereza?
Kwa Kiingereza najua ni la, hapana.
Haujui.
Yeah.
Okay, anyway, swali letu la leo bwana tunalouliza pia ni wewe si una dada? Madada unao?
Madada nao wengi.
Na mashikaji, yani yule wa ndani, mshikaji wa damu si unaye?
Kama kawa.
Ukigundua mshikaji wako wa damu kabisa anatembea na dada yako, wewe kwako huwa inakuwaje?
Mimi kwangu nitachukulia tu kama kanivunjia heshima. Yaani kwamba sitoridhika na hilo jambo.
Sasa kwa nini akuvunjie heshima? Kwani yeye si mapenzi kama mapenzi mengine? Wewe huwezi kuanzisha mapenzi na dada wa rafiki yako?
Naweza, lakini kama nitapata vigezo na sheria, itabidi nifuate, labda niende kwa wazazi. Itabidi niende labda kwa wazazi wangu, kwa wazazi wake, ili mradi nikubaliane naye ili niishi naye kihalali.
Okay.
Lakini sio kwa kutembea naye tu, sababu nikisha
Kwa hiyo kwako wewe inakuwa shida.
ni shida.
Unaitwa brother?
Mimi naitwa Abdalla.
Abdalla. Poa, mambo vipi bro?
Fresh inakuwaje?
Unaitwa?
Naitwa Sadati.
Hii mboga ngapi?
Hii mboga moja mbili, mboga moja mbili tatu, mboga nne hizi.
Mboga nne. Okay. Msosi kama huu fresh unapata kwa buku ngapi hapa Mbagala?
Hapa Mbagala bei hapa buku tu.
Unashiba fresh.
Safi.
Hizi nyama mbona sasa kama ndogo bwana? Wewe hujamwambia?
Nyama.
Kuku yako anaenda kihalali kweli? Okay. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Oya, nataka nikuulize kitu kimoja. Ukigundua mshikaji wako wa damu anatembea na dada yako wa kuzaliwa tumbo moja, huwa inakuwaje kwako?
Swala mapenzi bwana haliwezi kupingika. Kwa kuwa wenyewe wameamua, mimi nitamsii tu. Kama kuna uwezekano waone kabisa. Kwa sababu watakuwa wananikashifu mimi mtaani, wakijua watu wengine pembeni watakuwa wananikashifu mimi mtaani. Jamaa rafiki yake sema dada yake ndio hivyo. Kwa hiyo mimi kwa sababu namuweza, wote nawaweza, nitawaita nitawaambia.
Ila kwa unahisi ni dharau. Sasa dharau inatokea wapi wakati si mshikaji wako unamweza?
Sasa zikane mimi mwanangu tagi yani wa karibu afu anafanya kitu kama hiko.
Wewe huwezi kufanya?
Mimi siwezi, nafsi yangu mimi sijawahi.
Hujawahi wewe? Tukipita pita wewe kweli wewe mke wako umempata pataje tuseme kama au girlfriend wako? Sio alikuwa dada wa rafiki yako?
Hapana, hapana.
Sasa ndio ndugu na unaendelea, sasa unachokasirika nini? Hauwezi.
Yani tunataka kusema kiubinadamu au kwa nafsi yangu mimi haiji, haiwezekani.
Hivi ugali kwa Kiingereza unaitwaje?
Ugali.
Ugali hivyo. Ndio hivyo hivyo ugali.
Hivyo hivyo ugali.
Nyama
Mimi sijasoma brother.
haina noma. Poa, tuendelee kuchonga na washikaji mbalimbali. Brother, mambo vipi?
Niambie babu.
Hicho ulichovaa kinasaidia nini hasa katika mazingira ya kazi unayofanya?
Kipi hii elementi inazuia, yani hata nikipata ajali inanikinga.
Hivyo hiyo ina Kiswahili chake?
Eh?
Na unavyofahamu Kiingereza ina Kiswahili chake.
Kiswahili kwa Kiswahili mimi sijui.
Kiingereza.
Elementi.
We bro, una dada?
Dada mimi naye.
Wangapi?
Nao kama sita hivi.
Ameolewa?
Kuna walioelewa, wengine hawajaolewa.
Na washikaji zako wa karibu sana?
Wapo ndio wao wote wanaowaona hapa.
Gundua kati ya mshikaji wako mmoja hapa walipo hapa wote hapa, mmoja akawa anatembea na dada yako, cha kwanza kufanya utafanya nini?
Cha kwanza namwambia aache kutembea na dadangu mpaka afanye process za nini, kwa maana za akamharibu afu akaachana naye.
Kwa nini watu wengi huwa wana mind sana wakikuta, yani kwa mfano mshikaji wako ukakuta mshikaji na urafiki unaweza ukavunjika hapo hapo. Kwa nini uchukie? Ni nini kinachosababisha? Unakuwa unajua mambo yake au nini?
Sometimes utakuwa unajua alafu yeza akafanya jambo lile alafu akaachana naye, dadangu akawa anapata shida.
Kwa hiyo itakuwa inageuka kuwa dharau.
Ni dharau
Kitu ambacho wewe pia hutaki.
Sikitaki.
Kwa hiyo wewe mshikaji wako kutembea na dada yako sio sawa.
Sio sawa, kama kaoa fresh tu. Kama kaoa fresh tu ana uwezo.
Mambo vipi bro?
Inakuwaje?
Unaitwa nani?
Naitwa Francis. Naitwa Omari.
Omari, eti wewe ukigundua dada yako anatembea na mshikaji wako wa karibu zaidi, unajisikiaje?
Najisikia vibaya kwa sababu sikuweza kuamini kwamba jamaa ataweza kutembea na dadangu.
Au unafikiri shida itakuwa ni nini? Kwani shida si kawaida tu, kwani si mapenzi kama mapenzi, wewe huwezi kuanzisha mapenzi na dada yake?
Siwezi kuonyesha mapenzi kwa sababu jamaa wangu ni jamaa wa karibu.
Nini kinachosababisha wewe uchukie sasa useme sio kweli? Yaani sababu kubwa hasa itakuwa ni nini? Kama ni mwanaume mwanaume, kama ni yule ni dada ni dada. Sasa nini
Kwa sababu jamaa ni mtu wangu wa karibu, alafu iwezekani aweze kutembea na dadangu, inakuwa sivyo kabisa.
kinachokuwa unakwepa pale ni nini?
Eh?
Nini kinachokuwa unakwepa mpaka unasema au siwezi kwenda?
Unajua kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu, ni kama ndugu yangu. Siwezi kufanya jambo hilo.
Poa, tukizungumza na washikaji wawili watatu kama umeweza kuwasikia, kila mmoja na maoni yake. Jaribu kuongeza kama wawili hivi alafu tuone itakuwaje. Hii ni Just Maoni kupitia hapa Jamvi Online TV. Mimi naitwa Kivumbi Maarufu. Tuendelee kuzunguka pamoja. Bado tupo kitaa cha rangi tatu mtazamaji, na tunazidi kuongea pia na watu mbalimbali. Hapa nimekutana pia na mmoja kati ya watu ambao najua wana madini mengi sana. Heshima yako mkubwa.
Marahaba labda kwa Kiswahili au marahaba baba.
Shikamoo. Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako. Vijana wengi sasa hivi hawaoi. Kwa nini hawaoi?
Maisha magumu.
Maisha magumu ndio sababu kubwa.
Ndio sababu kubwa.
Okay.
Anaona akichukua mtoto wa watu labda hatomkamilishia shida zake, inaweza ndoa ikakatika njiani. Hicho naona kinachangia.
Zamani nyinyi katika utaratibu wenu mlikuwa mnaendesha, wewe ulikuwa una uwezo wa kumwambia rafiki yako nataka nioe dada yako na akakubali. Kwako katika maisha uliyopitia ishawahi kutokea?
Unapotaka mke huwezi kumwambia shemegi yako namtaka dada yako, unaenda kwa wazee wake. Unaandika barua inapelekwa kwa wazee, alafu unakaa kama siku mbili tatu unaletewa jibu umekubalika au umekataliwa. Sababu wale wazee kwanza huwa wanakuchunguza, mlevi, una tabia mbaya. Wakishakuona tabia zako nzuri na majibu yanakuja mazuri.
Kwa mfano, mimi hapa ni kijana wako, si ndio?
Ndio.
Nina rafiki yangu akaja nyumbani tukawa tunakuja kuja, baadaye akampenda dada yangu mimi.
Wewe ukigundua lile kama baba, unaweza ukastopisha urafiki wa mtoto wako na yule jamaa au nini ambacho kinatokea?
Hebu rudia, anayempenda ni mwanamke kumpenda mwanamume au wanawake?
Mimi mwanao wa kuzaliwa tuseme.
Ndio.
Nina rafiki yangu huyu hapa.
Ehe.
Rafiki yangu namleta nyumbani kila siku tunakuja. Ikatokea huyu akampenda dada yangu ambaye na yeye ni mwanao. Ukiligundua lile, cha kwanza kufanya unafanya nini? Yaani rafiki yangu kumpenda dada yangu kwetu.
Namchunguza rafiki yake, kama mtu mzuri namkubalia, namwachia awe, nampokelea mahari, anamwozesha. Baada ya kumchunguza kama ni mtu hana tabia mbaya, namwozesha.
Kama hivi hivi, lakini achukue time.
Achukue time, kama mtu wa kulewa, sijui kukata viduku, sijui kuvaa nguo matako nje, simpi mwanangu.
Mtazamaji, kama umeweza kusikia maoni ndo hayo. Asante sana pia. Asante pia kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe. Asante pia kwa Frank Biligenda nyuma ya kamera. Asante pia kwa mtu ambaye nilikuwa naye, kwa mtu ambaye alikuwa tuko naye kwenye crew, Lulu Lingo. Asante pia kwa watu wote ambao mnaendelea kusubscribe channel TV yetu na mambo yamezidi kuwa mazuri sana. Sina la ziada, tukutane tena kwa wakati mwingine. Asante.